Mbolea, akajisahau, akasahau hata kusoma katiba. Ni kweli ama si kweli? Tuliwaambia hawa majamaa hawana mpango, hawana rada, hawana sera, wanahangaika tu hapo kwa sababu ni vibaraka, wamewekwa pamoja na wale ambao wanataka kuendelea kututesa. Lakini mimi nataka niwaambie, huyu muungwana Rigathi Gachagua ako na roho ya watu na atashirikiana na mimi tutengeneze Kenya na huyu Musalia Mudavadi na Wakenya wengine wengi, ili tutengeneze Kenya ya Wakenya wote. Mtatuunga mkono jameni? Mtatuunga mkono? Wapi nduru ya Rigathi Gachagua?
He, he, Eldoret ni nyinyi. He, mumejitokeza namna hii kukaribisha sisi na kiongozi wetu Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Natolea nyinyi kofia watu ya Eldoret. Watu ya Eldoret, nyinyi wa chama gani? Ile ya William Ruto, ile ya Rigathi Gachagua, ile ya koti moja, ile ya Governor Mandago, ile ya Oscar Sudi. Hapo ndio mko. Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema wira ni wira. UDA! UDA! Nikisema wira ni wira mnasema pesa mfukoni. Mnaweza hata fanya namna hii. Mnaona hii? Hii. Sawa? Wira ni wira. Wira ni wira. Hata mimi hapo pesa mfukoni, mimi niko hapo. Si unasikia wananifuata kila siku kuninyang'anya mali yangu? Si hata nyinyi watu ya bidii? Si hata pesa wakunyang'anya tutatafuta ingine. Kuna mtu alikuja hii duniani na chochote? Si kuna mtu ataondoka na kitu hapa? Si mambo ni bidii. Watu ya Eldoret mmeamua hamjaamua? Tariki ngapi? Saa ngapi? Hadi saa 12. Msileta mchezo hapa nyinyi. Hadi saa 12. Hapana, wacha nipatie nyinyi report. Nimekuja na salamu kutoka mlima pale Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Nyandarua, Kiambu, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Laikipia, Nakuru, Nairobi, William Samoei Ruto. Pale tumepanga uchaguzi namna hii. Adui yetu kwa hii uchaguzi ni wawili. Wangapi? Wa kwanza ni shetani. Si ndio? Si shetani ni hatari? Si amekoroga Uhuru Kenyatta? Si alirogwa na ile jamaa? Akachanganyikiwa hakuchanganyikiwa? Sasa tunataka hii kura tuamuke kabla shetani hajaamuka asikuja kuchanganya sisi. Na tumeambiwa na wanabii shetani anaamuka saa 10:30. Sasa lazima tuamuke masaa mawili kabla shetani kuamuka. Tumekubaliana? Kwa hivyo pale kwetu tunaamuka saa 8. Mtaamuka saa 8? Ama nyinyi kwa sababu ni mtoto ya nyumbani muamuke saa 6? Mtaamuka saa 6 ya asubuhi. Alafu mzee akitendawili si ni mtu ya kulala? Si ni mzee ya kulala? Si ni mtu ya usingizi? Tunataka tumalize kura kabla hajaamuka. Tuanze saa 11, anaamkaga saa 5, akiamuka kura tumemaliza. William Samoei Ruto amepita asubuhi na mapema. Tunataka huyu mzee akiamuka aulize wapi huyu William Ruto, aambiwe mzee ako Ikulu, ako State House. Na mimi niko wapi? Oh, mzee huko Bondo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nataka niseme two things. One, hawa watu wanamwaga makaratasi hapa katika Rift Valley. Jana nimesikia president wetu amekubali amri. Hapo mbeleni alikuwa amesema hata hand over kwa William Ruto. Jana amesema ata hand over kwa William Ruto na ataenda nyumbani na mzee akitendawili. Na rais, tunakushukuru kwa kukubali ya kwamba nguvu ya raia ndiyo mwisho. Namba 2, tunasema tumekubali. Umesema ulikuwa na uwezo ya kuua, hutaua na hakuna mtu utaua, na ni sawa sawa. Si ni sawa sawa? Hiyo kazi wachia Mwenyezi Mungu. Lakini we want you to go a step further, Your Excellency the President. Can you give instructions to Karanja Kibicho and Matiang'i to stop fomenting ethnic animosity in Kenya? Uambie hawa. Na rais, tukuambie ujue, hawa watu ya Mount Kenya No amount of leaflets can incite them against William Ruto. Wewe, watu walikuwa wamepanga hapo mbeleni, siku walimuingilia huyu William Ruto, wakamnyang'anya askari, wakamkataza kwenda Uganda, wakamfukuza nyumba yake Mombasa, wakamnyang'anya mamlaka. Walikuwa wanafikiria ati watu ya Rift Valley watatoa fujo, lakini nyinyi mkakuwa mumeona mbali, mkatulia. Na mimi napongeza nyinyi. It is too late to create a problem between the people of Rift Valley and Mount Kenya. Na tunaona wamekwama, that is the only remaining strategy. Na hiyo inafanywa na Karanja Kibicho na machief, and they have roped in the National Intelligence Service. We want to tell General Kameru, the Director General of the National Intelligence Service, your core duty and drop them at night within the Rift Valley. Tungetaka kuambia wewe jenerali, umepotea, umepotea, urudi kwa laini. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Finally, huyu mzee Kitendawili alileta fujo 2007. Kibaki akamkaribisha kwa serikali. 2017 akajiapisha, akauzia Uhuru Kenyatta uoga. Na kwa sababu Uhuru Kenyatta ni mtoto ya Cerelac, akanunua uoga. Nataka nimwambie Kitendawili mwaka huu, tumemwambia huyu William Ruto, huyu mzee akileta fujo, wewe William Ruto kaa kando, enda mambo ya uchumi. Dawa ya hii mzee ya kitendawili ni mtoto ya Maumau Rigathi Gachagua, nitapambana na yeye. Tumekubaliana? Si mzee ametusumbua miaka mingi. Harambee! Harambee!
Earthquake! Earthquake! Asante sana. Tarehe 9 mwezi huu sisi tumekata kauli kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa William Samoei Ruto.